Kila taasisi mwamvuli ambazo tutazitaja au tulishazitaja, atakuja hapa mwakilishi kwa dakika 5, atatoa salamu zake, atatoa ujumbe wake, ujumbe ambao tunataka usikilizwe na Mheshimiwa Kamishna, usikilizwe na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ili kama kuna jambo ambalo litakuwa limesaulika katika risala ya Mheshimiwa Mkurugenzi, basi jambo hilo litapatikana kutoka kwa wawakilishi wetu. Naomba sana wazungumzaji muje hapa mkizingatia lengo hilo. Sasa baada ya kusema haya, nimkaribishe Rais wa Wasomaji wa Qur'an Tanzania, Sheikh Mohamed Nasoro. Karibu tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Sadaqallahu al-azim.
Rais wa Wasomaji wa Qur'an Tanzania Sheikh Mohamed Nasoro kwa usomaji mzuri wa Qur'ani wenye ujumbe mzuri wenye mazingatio kwa Waislamu. Ratiba itakaporuhusu baadaye tutapata tafsiri ya hizo aya, kwa sababu kazi tunayoifanya katika jamii ya elimu ujumbe wake umebebwa katika hizo aya. Kuna umuhimu mkubwa wa kupata kufahamu tafsiri yake. Na baada ya kusikiliza Qur'an tukufu, sasa namkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu Nuhu Mruma aweze kufanya makaribisho. Ninamuomba aunganishe na utambulisho. Wale ambao watasaulika katika utambulisho wa awamu ya kwanza wasiwe na wasiwasi, watakuja kutambulishwa katika utambulisho wa awamu ya pili. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kama niliopewa ya kuwakaribisha wote mliohudhuria katika shughuli yetu hii, kongamano letu hili la elimu. Kwa niaba ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ninawakaribisha sana hapa BAKWATA makao makuu katika ukumbi wetu huu wa Mohamed 6 BAKWATA makao makuu, katika shughuli yetu hii adhimu ya kongamano la elimu. Hakika sisi BAKWATA tunafarijika sana kwa kuitikia wito wetu huu na kuhudhuria kwa wingi kama tulivyokusudia katika kongamano hili muhimu la wadau wa elimu ambalo tunaamini kwa kiasi kikubwa sana litatupa uzoefu, tutabadilishana uzoefu na kujadili changamoto mbalimbali za elimu na hatimaye kujadili katika njia mbalimbali za kuziendea changamoto hizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie katika hilo na tuwe wenye kukamilisha katika yale malengo tuliyokusudia. Baada ya makaribisho hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamishna wa elimu Dr. Mutahabwa, nichukue nafasi hii pia kukukaribisha pamoja na jopo la wageni ambao umeambatana nao. Nipende tu kwanza kukutambulisha Baadhi ya wageni ambao tunao hapa, na kama alivyozungumza mshereheshaji hapa, wengine tutaendelea kuwatambulisha kadri muda unavyokusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia kwako unaye Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye ndio mwenyeji wako katika eneo hili. Lakini kushoto kwako unaye Sheikh Mohamed Kasim ambaye ni mwenyekiti wetu wa TISTA, lakini anafuatiwa na Mwalimu Ali Abdalla Ali ambaye ni mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu, lakini pia akifuatiwa na Hajat Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania BAKWATA, ambayo tunafahamika kama JUAKITA. Lakini mwisho kule ni Bikuruthumu ambaye ni msaidizi wa katibu wa Jumuiya ya Kina Mama Tanzania. Lakini kwa upande wa kulia huku, baada ya Mheshimiwa Mufti, tunaye Sheikh Mohamed Khamis Said ambaye ni naibu katibu mkuu dini, lakini aliyetoka kuongea hapo alikuwa ni Mheshimiwa Nchia ambaye ni mratibu kiongozi wa mambo ya TISTA, lakini mdau katika maandalizi ya kongamano hili. Lakini pia sambamba na hao tunao baadhi ya mashehe wa mikoa ambao nao wamejiunga na sisi hapa. Tunaye Sheikh Habib Ismail Makusanya. Simama kidogo wakuone Sheikh. Huyu ni shehe wa mkoa wa Shinyanga. Lakini pembeni yake tunaye Sheikh Mlewa Shaaban Kimwaga ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia tunao viongozi wengi wa taasisi mbalimbali ambazo tumejumuika nao hapa. Tunaye pia pale Sheikh Musa Kundecha ambaye ni amiri Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Baraza Kuu. Lakini tunao viongozi wengi wa taasisi nyingi ambao tumejumuika nao hapa. Ni muda hautaturuhusu kuwataja mmoja baada ya mwingine, lakini tuna taasisi ya TISOA ambayo ni mmoja wa wamiliki wa shule za msingi na sekondari, lakini tuna TIPSO, tuna TAHLISO, tuna Istikama, tuna MUM ambaye ni Muslim University of Morogoro, tuna taasisi mbalimbali IDF, IPC, TAMSIA, tuna viongozi mbalimbali wa UMATA, Kamati ya Maendeleo ya Waislamu, lakini tuna viongozi wengi wa TISTA tunao hapa, lakini tunao pia waratibu mbalimbali wa elimu wa TISTA, lakini pia na waratibu wa elimu BAKWATA na viongozi mbalimbali wa taasisi zingine wakiwemo wakuu wa shule mbalimbali za Kiislamu, wamiliki wa shule mbalimbali za Kiislamu, lakini pia pamoja na wahadhiri mbalimbali ambao tunao hapa ambao ni wadau wakubwa wa elimu, bila kusahau waliotusaidia katika kuwezesha kukamilisha shughuli hii ambao ni baadhi ya wadhamini wetu akiwemo Kibada Education Complex, lakini pia tuna Zanzibar Takaf, Taasisi ya Elimu Tanzania na School Pay. School Pay ni mfumo wa kurahisisha malipo katika mashule ambao tutapata elimu yake hapa. Alimuhimu, tuna wanahabari pia, tuna viongozi wa BAKWATA kuanzia wakurugenzi mbalimbali, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana, lakini pia tunao wanahabari ambao tunao hapa.
Kila aliyetambulishwa kwa nafasi yake na ambao bado hawajatambulishwa, tumezingatia uwepo wake na tunathamini uwepo wake na tutaendelea kuwatambulisha kadri muda unavyokwenda. Tunawakaribisha sana na tunawashukuru. Tuendelee na mjadala huu mzuri ambao tutaufanya leo kwa nia nzuri ya kuhakikisha kwamba sisi kama wadau wa elimu, dhima kubwa tulionayo katika masuala ya elimu, tunaisaidia serikali, lakini tunasaidia maendeleo ya taasisi zetu, tunasaidia maendeleo ya Uislamu kwa ujumla, lakini pia kushare changamoto ambazo pengine tunazo katika taasisi zetu na kuendea katika zile ambazo tunaweza tukashare katika kuzitatua kwa pamoja. Alimuhimu, wote tuna lengo moja la kukutana hapa na kuangalia mambo ambayo tunashabihiana na yale ambayo tunaweza tukabadilishana uzoefu. Karibuni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa namna pekee katika utambulisho wako, kama tulivyosema, baadhi ya wadau wengine tutawatambulisha katika utambulisho wa awamu ya pili. Kwa hiyo tutakuwa na utambulisho wa awamu ya pili, tutaomba tuutege sikio vizuri. Miongoni mwa watu ambao tutawatambulisha baadaye ni waratibu wa elimu BAKWATA. Katika kurahisisha utekelezaji wa maazimio ya halmashauri kuu yanayohusu elimu na mambo mbalimbali yanayohusu Waislamu wa Tanzania kwa ujumla wake, BAKWATA inao waratibu katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya kanda na katika ngazi ya mikoa. Tutawatambulisha hapa kwa sababu wao kule ndio wawakilishi wa makao makuu katika masuala ya elimu, ili baadhi ya mambo ambayo mtakuwa mna shida nayo, wao kama waratibu kule mikoani watayapokea na kuyafikisha katika ngazi zote mpaka ngazi ya mwisho ya utekelezaji. Baadaye tutafanya utambulisho huo pia. Lakini pia tunao waratibu wa TISTA ambao wao wanahusika moja kwa moja na swala zima la elimu ya dini ya Kiislamu katika mashule yetu. Na tukumbuke kwamba viongozi wa TISTA ndio hawa hawa viongozi wetu wa BAKWATA ngazi ya juu taifa, na hivyo waratibu wetu wa TISTA na waratibu wetu wa BAKWATA muhimu sana kuwafahamu, kwa sababu wao ndio wamishonari wa elimu katika maeneo ambayo tupo huko tulikotoka. Sasa hivi kwa mujibu wa ratiba yetu litakuwa ni swala zima la ufunguzi. Hapa pia ninamkaribisha katibu dini Mheshimiwa Mohamed Hassan, Shekhe huyu ndio atamkaribisha Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kufanya ufunguzi. Sheikh Mohamed Hassan, tafadhali.
Wasallam. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima zote unazostahiki nikukaribishe Mheshimiwa Mufti uweze kuzungumza na hadhara hii kuhusu swala zima la kongamano la elimu katika nchi yetu na elimu ya dini ya Kiislamu. Karibu sana Mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alqail innama bu'ithtu muallima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi al-ba'th wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Kamishna wa Elimu Dr. Mtahabwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma, Mwenyekiti wetu wa IPC Sheikh Muhammad Qasim, Mkurugenzi wa Elimu BAKWATA Mwali Abdallah Ali, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Bi Kulthum, mashekhe wa mikoa, Shekhe Habib Makusanya kutoka Shinyanga na Shekhe Mlewa kutoka Kilimanjaro, na mashekhe wote wa wilaya mliopo, ndugu yangu Sheikh Kundecha, wawakilishi wote wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wadau wa elimu, wakuu wa mashule na vyuo, udororo ni mrefu, hadhira, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa kukubali kuhudhuria katika kongamano letu hili ambalo tumelipanga lifanyike leo, na tumshukuru mkubwa wako kwa kuruhusu kuhudhuria kongamano hili. Lakini pia nichukue nafasi kuipongeza serikali kwa kufanikisha maboresho ya sera ya elimu na mitaala, ambapo sasa elimu ya lazima kwa mtoto wa Kitanzania ni darasa la 12, yani kidato cha 4. Lakini pia nipongeze kwa kuanzishwa kwa mchepuo wa mafunzo ya kazi, mafunzo ya amali, ambapo mtoto huyu sasa atahitimu mafunzo ya lazima, yani basic education, akiwa na fani itakayomwezesha kuweza kujiajiri yeye mwenyewe. Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo tulilokuwa nalo. Lakini niendelee kutoa shukurani zangu kwa kuishukuru vile vile serikali kwa kuanza utekelezaji wa sera hii mpya ya mitaala ambayo imeboreshwa. Lakini kwa namna nyingine ya pekee ya namna ilivyoweza kutushirikisha na inavyoendelea vile vile kutushirikisha hatua kwa hatua, tunayo haki ya kuishukuru serikali kwa hilo. Lakini pia tutoe tahnia, yani tunaishukuru serikali, lakini tunaipongeza serikali vile vile na Wizara ya Elimu kwa urasimishaji wa masomo ya dini mashuleni, kwa sababu ujenzi wa maadili ni jambo kubwa na ni majukumu yetu sote. Hata hivyo, pamoja na faida kubwa iliyoambatana na maboresho ya sera ya elimu na mitaala, kama unavyoelewa, kila jambo halikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto kadhaa zilizonichukua mimi kama mufti wa Tanzania Kupitia vyanzo mbalimbali na kuziona changamoto hizo, nimeona hii sababu kubwa sana na ni busara vile vile kuitisha kongamano kama hili ambalo lina mjumuiko huu mnaouona hapa, ili kwa pamoja paweze kujadiliwa na iwezekane kuja kuelimishana kwa lengo la kupata ufumbuzi na kupata utatuzi wa changamoto hizo. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe na nikuombe uwe tayari kupokea maelezo rasmi kutoka kwa watu wa mada mbalimbali na pia wale wachangiaji mbalimbali watakaochangia katika kongamano hili. Ni matarajio yangu kwamba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kongamano hili litakuwa lenye kubarikiwa na Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kuweza kufikia yale ambayo tumeyakusudia. Lakini pia ni matarajio yangu kwamba utakayoyapata hapa utaweza kuyawakilisha kwenye mamlaka husika ili kuweza kupata ufumbuzi wa mbele zaidi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na kabla sijafungua niwaeleze wadau na wote mliohudhuria, watu wa mada, watu wa taasisi mbalimbali na wale watakaokuwa wamechangia, upande wa kina baba na upande wa kina mama, kwamba haya ni mambo muhimu sana na ili kongamano ni kongamano muhimu sana. Hamtakiwi kuacha kitu katika kueleza, muelezeni kila jambo ili tuweze kufikia mahala pazuri. Miaka mingi tumekuja na tumeendelea na mambo haya, lakini hatujawahi kupata fursa kama hii. Hii ni fursa, Waarabu wanaita alfursatu dhahabiyya athaminatu alwahida. Hii ndio fursa, ni golden chance, na hii ni ya pekee kabisa. Hatuwezi kupata nafasi kama hii. Serikali imeweza kutupa fursa. Sasa fursa inategemea wewe mwenyewe unataka uifanyeje. Kuna mtu mwingine anapewa fursa afu hana uwezo wa kuitumia ile fursa. Na elimu kwetu sisi kama Waislamu ndio kitu kilichotupotea, ni kitu kilichotupotea. Kwa hiyo kila tukihitaji maendeleo hatuwezi kupata maendeleo kwa kupiga kelele na kuwa na maneno yasiyokuwa na maana. Elimu ndio kila kitu. Na anasema yule msemaji mmoja mtaalamu wa kielimu wa kidini, anasema al-ilmu silahul umami wa nurul hadarat, yani elimu ndio silaha ya mataifa. Mataifa yote silaha yao ni elimu, na ndio nuru ya ustaarabu, wa nurul hadarati ndio nuru ya ustaarabu wote. Kwa hiyo kama tumepata nafasi kama hii tuitumie zaidi katika kufanikisha na kuwa na ari na uchungu kuona kwamba haya mambo lazima tuyasimamie. Likiongoka itakuwa tumeongoka sote, likiharibika limeharibika kwetu na tumeharibu umma wote, na dhima hii tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili neno kama mufti inabidi litupe kwenu ili mpate kuelewa na mpate kulizingatia. Mwisho nichukue fursa hii baada ya kumpongeza na kumshukuru mgeni rasmi kulifungua kongamano hili rasmi kwa kusema kwamba kongamano limefunguliwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kutufungulia kongamano letu. Ni kongamano lako, lakini umetukabidhi sisi tuifanyie kazi. Tunashukuru sana. Takbir! Takbir! Naam, kama ilivyosemwa, tupo katika kongamano la wadau wa elimu wa Islamu ya shule za msingi za Kiislamu TIPSO wapo hapa. Ipo jumuiya ya shule za sekondari za Kiislamu TAISCO wapo hapa. Ipo jumuiya ya wamiliki wa shule za Kiislamu Tanzania TISOA wapo hapa. Lakini ipo jumuiya ya Istikama na wao wana mjumuiko wa shule 10 na kitu wapo hapa. Iko pia taasisi ya Basuta na wao wana shule zao. Nadhani wao ndio wana shule nyingi sana Tanzania kwa kuunganisha AMIC pamoja na Jasuta, pia na wenyewe wapo hapa. Tunao ndugu zetu wa Sunni Jamaat pia na wao wako hapa. Tunao ndugu zetu wa MUM, Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, na vyuo vikuu vya Zanzibar wako hapa. Lakini pia zipo taasisi za bima za Kiislamu wapo hapa. Lakini tutumie fursa hii kuwakumbusha kwamba baraza la mitihani wadau wake wapo hapa. Niliambiwa hawakusimama, naomba wasimame ili wadau wajue mupo hapa. Wajumbe kutoka baraza la mitihani, asante. Wajumbe kutoka TET, Taasisi ya Elimu Tanzania, wapo hapa, naomba wasimame. Asante. Tutaendelea kuwatambulisha wadau mbalimbali ambao leo wako hapa na hatujawahi kupata fursa ya kukutana sisi kama hivi, lakini kuweza kukutana na wao. Kwa hiyo hili ni jambo la kipekee na lazima tupate matokeo ya kipekee pia. Nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Elimu BAKWATA Makao Makuu, Alhaji Sheikh Ali Ali Abdallah, ili aje atusomee risala yetu ya kongamano hili, ujumbe ambao unakwenda serikalini kupitia Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamishna wa Elimu Tanzania. Na baada ya yeye, msikilize kwa makini yale ambayo yatakuwa yamesahaulika yatakuja kuwasilishwa na viongozi kwenye nasaha zetu. Karibu sana Mheshimiwa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Kamishna wa Elimu Daktari Lyambwene Mtahabwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Dini Sheikh Mohamed Hamis. Narudia kusema tena kwa kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kongamano la wadau wa elimu Waislamu katika ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita, Kinondoni, BAKWATA makao makuu. Ifuatayo ni risala ya wana kongamano hili. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Lyambwene Mtahabwa, Kamishna wa Elimu Tanzania, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kuweza kuhudhuria kongamano la siku ya leo. Lakini pia natumia fursa hii kumshukuru kiongozi wetu mkuu wa kiimani nchini, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali kwa kuitisha kongamano hili linalojumuisha wadau wote wa elimu Waislamu nchini, zikiwemo taasisi, wamiliki wa shule na vyuo, mameneja, wakurugenzi wakuu wa shule, wataalamu na wadau mbalimbali wa elimu, kwa lengo la kutoa fursa ya wazi kwa wadau hao kujadiliana juu ya fursa Na changamoto za elimu zinazoambatana na matumizi ya sera mpya ya elimu na mitaala iliyoboreshwa ili hatimaye kupatiwa ufumbuzi wa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunaipongeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kwa kufanikisha maboresho hayo ya kisera, na pia tunawapongeza watendaji wengine wote wa wizara na taasisi zake walioshiriki katika maboresho hayo na kwamba sasa yameanza kutumika rasmi. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji wa zoezi zima la maboresho hayo. Hakika amedhihirisha uzalendo mkubwa kwa nchi yake katika maongozi yake yaliyotukuka. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuongoze. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wa kongamano hili wamefarijika na kuridhia maboresho ya sera ya elimu na mitaala. Tunafahamu kwamba tokea awali jamii ya Waislamu nchini imekuwa ikishirikishwa vyema katika mchakato mzima wa maboresho yaliyofanyika. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na BASUTA walishiriki vyema wakiwa wawakilishi wa Waislamu katika mchakato wa maboresho. Jamii ya Waislamu nchini inaunga mkono maboresho hayo. Wizara ya Elimu iliona mbali sana kwa kuweka kipindi cha mpito katika utekelezaji wa sera na mitaala iliyoboreshwa, kipindi kinachoshuhudia matumizi ya sera ya zamani na mpya kwa wakati mmoja. Pia hiki ni kipindi mwafaka cha kushughulika na changamoto zinazojitokeza na zitakazojitokeza na zinazojitokeza ambazo pengine hazikudhihirika wakati wa maboresho tuliyoyafanya. Hili si jambo la ajabu. Mara nyingi mabadiliko hata yawe ya manufaa makubwa huwa hayakosi changamoto. Hivyo leo sisi wadau wa elimu Waislamu tuko hapa tukitamka kuunga mkono maboresho yaliyofanyika, lakini pia kutumia jukwaa hili kubainisha changamoto zinazojitokeza katika matumizi ya sera na mitaala iliyoboreshwa pamoja na kupendekeza utatuzi wa changamoto hizo ili serikali na Wizara ya Elimu ipate njia kadhaa na mbadala za kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuwa matumizi ya sera na mitaala iliyoboreshwa yameambatana na fursa mpya nyingi na zenye manufaa makubwa kwa taifa ambazo nitazitaja kwa uchache. Elimu ya lazima, yani basic education, kwa Mtanzania ni kidato cha 4 badala ya darasa la 7 kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia kuanzishwa kwa mchepuo wa mafunzo ya amali inatoa fursa kwa Watanzania kuhitimu masomo yao wakiwa na ujuzi wa kuweza kujiajiri. Lakini pia sisi jamii ya Waislamu tumefurahishwa sana na urasimishaji wa masomo ya dini, kwa maana ya dini zote, sio dini tu ya Kiislamu, kwani hiyo ni kielelezo cha taifa kuthamini maadili mema na michango ya wanadini katika kuleta amani, maadili mema na utangamano. Hata hivyo, ziko changamoto zinazojitokeza na pengine kukosa majibu ya kimfumo katika hatua za kiutendaji na utekelezaji wa sera na mitaala iliyoboreshwa. Nitazitaja changamoto na mapendekezo kwa maana ya kupata njia za utatuzi kwa pamoja. Namba 1, utekelezaji wa mabadiliko ya sera ya elimu na mitaala iliyoboreshwa unazinyima fursa ya kupata wanafunzi shule binafsi na zile za wanadini, yani faith-based organizations. Hii ni kwa kuwa elimu ya lazima sasa kwa kijana wa Kitanzania wa kidato cha 4, kwa kijana wa Tanzania ni kidato cha 4.
Inafahamika kwamba shule binafsi hupata wanafunzi kutoka katika walioachwa na serikali baada ya mchujo au waliomaliza elimu ya msingi. Kwa utaratibu wa sasa, ni lazima kwa kila mtoto anayeanza elimu ya awali au darasa la kwanza amalize kidato cha nne. Katika kutafuta utatuzi wa changamoto hii, tunapendekeza ili serikali kuthamini uwekezaji binafsi na wa wanadini katika elimu, serikali ianzishe utaratibu wa kupangia, kwa maana ya selection, kupanga wanafunzi katika shule binafsi zilizo na utayari kama inavyofanya kwa shule za serikali. B. Serikali kuweka vigezo vya udhibiti ubora katika shule binafsi ili kuhakikisha viwango sahihi vya ubora wa elimu inayotolewa. C. Serikali itoe ruzuku itakayowezesha wanafunzi waliopangiwa shule binafsi waweze kulipia ada katika shule hizo. Changamoto ya pili, changamoto ya mifumo kutosomana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa maboresho ya sera ya elimu na mitaala, ni haki ya kila mtoto wa Kitanzania kupatiwa elimu ya lazima ya kidato cha nne, yani basic education, kwa gharama za serikali. Haki hii ya msingi sio tu inahalalisha ruzuku, yani capitation grant, kwa wanafunzi wa ngazi hiyo walio katika shule binafsi, lakini pia inalinda haki yao ya kuweza kuhamia shule za serikali pale inapobidi, ili mradi wana viwango vya ufaulu vinavyohitajika. Kwa hili tunaweza tukajifunza kupitia Jamhuri ya Watu wa Kenya ambayo nayo pia ina utaratibu huu wa capitation grant, kwa maana kwamba mhitimu wa ngazi fulani anao uhuru wa kwenda katika shule aidha ya serikali ama ya binafsi. Kama atakapokwenda katika shule ya binafsi, ile capitation grant yake serikali inaielekeza katika shule binafsi. Hivyo tunapendekeza kwa serikali kutowafungia milango wanafunzi walio katika shule binafsi kuhamia shule za serikali, kama ambavyo haijawahi kuwa kikwazo kwa wanafunzi wa shule za serikali kuhamia shule binafsi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inao utaratibu huu, tunaweza kujifunza kwao. Hapa hapa tu ni nchi mmoja, lakini Zanzibar wanao utaratibu kwamba mwanafunzi anaweza kuhama kutoka katika shule binafsi akaenda katika shule ya serikali, ili mradi alifaulu wakati anaingia katika hiyo ngazi ya shule binafsi. Nafasi yake kule inahifadhiwa, inakuwa haipotei. Changamoto ya tatu ni urasimishaji wa elimu ya dini katika ngazi zote za elimu ya lazima, yani basic education. Kuna haja ya serikali kuharakisha mchakato huu. Hii inatokana na ukweli kwamba utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa unaifanya elimu ya awali, msingi na sekondari ya chini kuwa ni tapo moja la elimu ya lazima, yani basic education. Kwa umuhimu wa elimu ya dini katika ujenzi wa maadili ya Mtanzania, si busara kwa serikali kuruhusu uholela wa mafunzo hayo katika ngazi muhimu ya ujenzi wa ufahamu wa mtoto aliye na umri wa hadi miaka 10. Tunafahamu kwamba urasimishaji hivi sasa bado uko katika ngazi ya O level na A level, kwa hiyo haujateremshwa katika ngazi ya msingi na elimu ya awali, ambako huko ndiko tunaanza kumjenga huyu mtoto kimaadili. Kwa muktadha huu, tunapendekeza kwamba kwa kuwa tuko katika kipindi cha mpito wa utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa, ni vyema serikali kupitia Baraza la Mitihani la Taifa NECTA ikaanza na utaratibu wa kusimamia mitihani ya dini ya darasa la 7 ama 6 kwa kushirikiana na vyombo vya wanadini vilivyokasimiwa mamlaka ya kusimamia elimu ya dini. Hii ina maana kwamba katika kipindi hiki cha mpito, shughuli za ufundishaji Zitabaki katika mamlaka ya wanadini mpaka pale serikali itakapokuwa imekamilisha michakato ya kisera katika urasimishaji wa elimu ya dini katika ngazi yote ya elimu ya lazima, yani basic education. Kwa maana kwamba angalau basi tungeanza na hili jukumu la mtihani ule wa darasa la 7 kwa sasa, lakini baadaye kidogo darasa la 6 kama mchakato utakuwa bado haujakamilika wa urasimishaji, basi angalau huu mtihani ufanywe katika usimamizi na chombo chenye dhamana hiyo katika nchi ambayo ni NECTA. Changamoto ya nne ya mtaala, changamoto ya mtaala wa mbinu za kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu EDK ngazi ya stashahada. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limekuwa likitahini somo hili tokea mwaka 1989. Changamoto iliyopo ni kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania TET haina mtaala hadi muda huu wala muhtasari. Kwa hiyo huku NECTA inatahini, lakini TET hawana mtaala hata wa hiki kinachotahiniwa, hawana muhtasari hata wa hiki kinachotahiniwa, wakati mtihani tayari ushakuwa mkongwe watoka mwaka 1989 wanazalishwa walimu wanaochukua stashahada ya nini, mbinu za kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya stashahada, lakini mtaala NECTA nini NACTE TET hakuna. Sasa hii ni changamoto kidogo ambayo inabidi tuitazame, mheshimiwa. Aidha, kwa kuwa mchakato wa urasimishaji wa masomo ya dini bado haujateremka hadi ngazi ya elimu ya awali na msingi, ambapo walimu wahitimu wa stashahada ya ualimu ndiko wanakotakiwa kufundisha, TET haina maelezo au ulazima wa kuandaa muhtasari wa mbinu za kufundishia EDK. Hili ndio jibu lao. Yaani wakati wote tukiwaambia TET basi angalau andaeni, wanasema kwa sababu walimu wanaozalishwa huko wanatakiwa wakasomeshe shule za msingi, na huu mtaala bado haujateremshwa, huu urasimishaji bado haujateremshwa mpaka ngazi ya msingi. Sasa tukirasimisha huu mtihani nini, huu muhtasari, tunaenda kuzalisha mtu gani? Kwa hiyo bado hapo kuna changamoto, lakini NECTA wanaendelea kutahini. Hivi inawezekanaje kuwa na mtihani unaotahiniwa na NECTA wakati TET hawana muhtasari wake? Tunapendekeza kwamba mchakato wa maandalizi ya muhtasari wa mbinu za kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya stashahada uandaliwe na Tanzania Islamic Studies Teaching Association kulingana na maboresho ya mitaala, na TET isimamie uchapaji wa muhtasari huo baada ya ithibati ya wizara. Changamoto namba 5, mabadiliko ya sera ya elimu na maboresho ya mitaala yanaua madrasa na vyuo vya kidini vya Kiislamu. Kwa miaka mingi Uislamu umekuwa ukifundishwa na kuzalisha viongozi wake, yaani mashehe, wanazuoni na maustadhi, kupitia mfumo wa elimu usio rasmi unaojulikana kwa jina la madrasa. Madrasa hizi ziko mpaka za bweni ambazo watoto wa kuanzia miaka 7 husajiliwa na kupewa mafunzo ya dini wakiandaliwa kuwa walimu, mashehe na viongozi wa dini katika ngazi mbalimbali. Utekelezaji wa sera ya mtaala ulioboreshwa hautoi fursa kwa mtoto mwenye umri huo kukatiza masomo yake ili ajiunge na madrasa ya bweni. Kufanya hivyo ni kosa kisheria. Hii ni sawa na kuzifuta kisheria madrasa zote zinazosajili wanafunzi wa umri huo kwa utaratibu wa kuwaweka bweni. Hii ni changamoto kubwa inayohitaji mbinu mtambuka ili kuweza kukabiliana nayo. Serikali iunde kamati ya pamoja na wanadini waathirika ili kuweza kupata ufumbuzi shirikishi. Changamoto ya sita, kongamano hili pia linawasilisha serikalini Changamoto inayowakabili wanafunzi wahitimu wa kidato cha sita katika shule binafsi na za kidini kutozingatiwa ipasavyo katika mchakato wa kupatiwa mikopo kwa ajili ya masomo yao ya juu, hata kama viwango vya ufaulu vinafanana ama vinawiana na vya wale waliohitimu katika shule za serikali. Tunaishauri serikali kwamba kutokana na ukweli kwamba maboresho ya sera ya elimu na mitaala yaliyofanyika yanawapa haki sawa watoto wote bila kujali wanaosoma shule za serikali ama shule binafsi. Ni haki pia kwa wanafunzi hao kupatiwa mikopo hiyo bila ya kuwekewa vigezo vya ziada. Changamoto namba 7. Pamoja na changamoto tulizoziainisha, lipo ombi kwa wadau wa kongamano hili, kwa serikali na wizara husika kwamba tunaomba kuongezwa kwa taasisi ya EKL, yaani elimu ya dini ya Kiislamu, Kiswahili na English language. Taasisi ya EKL ina fursa mtawanyiko kwa wahitimu wake wenye matarajio ya kuendelea na masomo ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo kwa kadri tutakavyojitahidi kutatua changamoto kubwa na kuimarisha ushirikiano baina ya wadau wa elimu wa sekta binafsi na serikali, ndipo tutakapopanua wigo wa kupatikana ufumbuzi sawia. Wawekezaji binafsi katika sekta ya elimu ni wadau muhimu kwa serikali, wasitafsiriwe kuwa ni wapinzani wa serikali, bali washirika muhimu wa serikali katika maendeleo ya sekta ya elimu. Hivyo tunashauri serikali kuthamini uwekezaji huo kama inavyothamini uwekezaji katika sekta nyingine. Umuhimu wa uwekezaji huo unaongezeka maradufu pale unapofanywa na wanadini kwa kubeba jukumu la ziada la ujenzi wa maadili mema kwa manufaa ya taifa. Tutanue wigo wa ushirikishwaji na kupeana fursa. Ujenzi wa taifa letu unatuhitaji sote. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na udumishe umoja na amani ya nchi yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, asante sana Mheshimiwa Ali Ali, mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu. Risala yako ni risala ya Waislamu kwa kamishna wa elimu na serikali. Hapana shaka kile ambacho kilikuwa kinatajwa, kinakereketa, kinazungumzwa na Waislamu wengi kama waendeshaji wa mashule, leo kimeweza kuifikia serikali kupitia kongamano hili lililoandaliwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, natambua kwamba tulikuwa naye kwa majukumu mengine ameondoka ili kuendelea kutekeleza majukumu mengine yaliyo mbele yake. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Jabir Nur Mruma, Mwenyekiti wa TISTA Sheikh Mohamed Kasim, Naibu Katibu Mkuu Dini Sheikh Mohamed Khamis, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kinamama wa Kiislamu Tanzania Hajat Shamim Khan, Mkurugenzi wa Elimu BAKWATA Mwalimu Ali A. Ali, Masheikh wa mikoa na wilaya waliopo mahali hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali waliopo hapa, waratibu wa elimu BAKWATA na TISTA mliopo hapa, masheikh na viongozi mbalimbali mliopo hapa, wanahabari, viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali ambao wengi wenu mmekuja na kueleza changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji utatuzi wetu pamoja, na washiriki wote wa kongamano hili muhimu.
ambalo nimeambiwa lina siku tatu, lilianza jana, linaendelea leo na kesho linaendelea. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.
Huwa napata furaha isiyo kifani kuona jinsi BAKWATA inavyosimama imara kulinda watoto wetu wapate kitu stahiki, ili Tanzania ya leo na kesho iwe Tanzania imara, haingiliki kwa lolote ovu. BAKWATA, naomba Mwenyezi Mungu awajalie heri, awabariki kwa juhudi hizo. Hakika huwa nafurahi mno, na naomba nianze kwa kuwashukuru sana viongozi wetu wa BAKWATA kwa kuleta mwaliko huu kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nimeupokea. Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja, na nimekuja hapa kuiwakilisha wizara yetu ya elimu na serikali kwa ujumla wake. Na washukuruni sana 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 kwa heshima ambayo mmetupa na kwa moyo wenu wa ushirikiano kupitia hoja mbalimbali ambazo zimetolewa hapa zinahimiza ushirikiano. Baada ya kuwashukuru hivyo, niongee vitu viwili tu, muda umekwenda, niwaache. Cha kwanza ni hiki: sera ya 2014 toleo la 2023, sera yetu ya elimu na mafunzo imesisitiza sana ushirikiano madhubuti kati ya serikali na wadau wote wa elimu nchini. Kwa hiyo uwepo wa kongamano hili unathibitisha utekelezaji imara wa sera hiyo ya elimu mafunzo ya 2014 toleo la 2023, kwamba serikali haiwezi kufanikiwa kama itawaacha sekta binafsi pembeni. Na tena sekta binafsi sio washindani, ni washirika. Kwa hiyo hilo limechukuliwa kwa uzito wa hali ya juu, na tuko hapa tukiwa nchi moja yenye amani na umoja usiotetereka kwa lolote lile. Hongereni sana wanakongamano kwa ajili ya hilo. Kumekuwa na ushirikiano mzuri sana, na nimekuwa nikiongea kwenye makongamano ya kimataifa mbalimbali na watu wanadua kwamba Tanzania sisi katika elimu tunapanga wote, tunatekeleza wote, tunabaini changamoto wote, tunatafutia ufumbuzi wote. Kwa hiyo nchi ni moja, tulianza kupanga wote, tukaanza utekelezaji wote, tumekaa kubaini changamoto wote, na mbinu za utatuzi mmependekeza tukiwa wote. Na kwa sababu hiyo penye umoja siku zote hapaingiliki, lazima tushinde, lazima tushinde. Tungekuwa tumetengana vipande vipande, ningesema hapa sijui kama utavuka. Sasa tu wamoja. Tulipotoa waraka namba 2 wa 2021 kuhusu kuwarejesha watoto shule waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali katika elimu msingi, na 2022 tukatoa mwongozo wa utekelezaji wa waraka huo namba 2 2021. Haraka wadau wa elimu walikuja TENMET na wote wenye shule wakaja, kama mlivyofanya ninyi hapa, wakasema ni vema tutekeleze wote. Tukaunda kamati yetu ya wadau wengi wa shule binafsi na serikali, tukakaa pamoja, tumetengeneza mwongozo mmoja kabambe wa utekelezaji wa waraka namba 2 wa 2021 wa kuwarejesha watoto shule waliokatiza masomo kwa sababu moja au nyingine katika elimu msingi. Na muda si mrefu, naona mwezi ujao, Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tutakuwa na uzinduzi wa mwongozo huo wa utekelezaji wa watoto waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali katika elimu msingi. Na mwongozo ule unasema tusiishie tu kuwarejesha, tubaini mambo gani huwafanya watoke shule. Na Dr. Sima ameongea, moja ya mambo ambayo yanafanya watu waache shule ni kuwa wakatili mno, wakali mno kupindukia, wakali mno kwa watoto. Watoto wanaona hapa hapakaliki, Amesema mtoto anasema kwamba heri niende polisi niache shule. Kwa hiyo mwongozo ule unasema tubaini kwanza ni mambo gani humfanya mtoto aache shule, halafu tupambane nayo kabla hajaacha, tuyamalize. Tukisha kuyamaliza ndio tuone nani alikuwa ameacha na wewe rudi. Kwa hiyo mwongozo mzuri sana tutauzindua hivi karibuni. Na washukuru sana kwa habari ya ushirikiano uliopo, na nawashukuru sana kwa kusisitiza umuhimu wa somo la dini. Mtaalamu mmoja amesema 50% ya watoto wanajenga maadili kupitia masomo ya dini. Ametuambia utafiti wake hapa, na ndio maana mitaala yetu yote imeipa hadhi, imeipa hadhi. Sasa mwalimu anapenda kuongea kwa tembea tembea. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, pamoja na mabadiliko ya sera na maboresho ya mitaala na hata hoja zetu zote hapa ambazo tumezikusanya za makundi ya sera, mengine ya kuhusu mitaala, swala kubwa naomba nijenge msingi wa neno hili kwa lile aliloanzia Dr. Sima, malezi bora ya watoto. Unaweza kuwa na sera nzuri na mitaala mizuri, tukichanganya kwenye malezi bora hatuwezi kuwa na matokeo tunayotarajia. Kwa uzoefu wangu kwa muda ambao nimekuwa kwenye ofisi hii, nimebaini kwamba tunawapa watoto, tunawadai watoto mambo yanayopita umri wao na mambo yanayopita uwezo wao, na kwa kufanya hivyo tunawanyang'anya utoto wao, na kwa kuwanyang'anya utoto wao tumewasababisha changamoto za afya ya akili, msongo wa mawazo, lile la Dr. Sima. Wengine wanaona afadhali waache shule. Hebu ngoja nirudie, kuwadai watoto mambo yanayozidi umri wao, mambo yanayozidi uwezo wao, kunapelekea kuwanyima utoto wao, na tukiwanyima utoto wao wanapata changamoto ya afya ya akili, msongo wa mawazo. Shule inakuwa imejaa simanzi, imejaa huzuni, imejaa hofu, imejaa kutojiamini watoto wetu. Hilo neno ngoja nirudie tena, kuwadai watoto mambo yanayozidi umri wao, kuwadai watoto mambo yanayozidi uwezo wao, kuna wanyima watoto utoto wao. Na ukimnyima mtoto utoto wake, unamfanya asijiamini, ajae hofu, ajae huzuni na apate changamoto ya afya ya akili. Mmesikia siku hizi kuna watoto wanaanza kujinyonga, mmewasikia? Mmesikia watoto wanadondoka toka shuleni, heri aache. Mfano wa Dr. Sima, heri niende polisi somi. Naomba tuwalinde watoto na utoto wao. Narudia, tukitaka kufanikiwa tuwalinde watoto na utoto wao ili wasome katika mazingira ya furaha na amani na kujiamini na kupenda kusoma. Hawataacha shule tena. Sera yetu na mitaala yetu itatekelezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo shule iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Familia iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Nyumbani ikiwa salama, rafiki na wezeshi, na shuleni salama, rafiki na wezeshi. Nyumbani salama, rafiki na wezeshi, shuleni salama, rafiki na wezeshi. Tunakwenda kupasua anga kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda mbele kwa ushindi. Hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nalo. Madaktari na chama chao wanaitwa MCT, Medical Council of Tanzania, wameshaleta taarifa ya athari ya kuwatwika watoto mabegi mazito kupita kiasi, kwamba tuendako tunaangamiza watoto wetu wenyewe. Wameshaleta taarifa. Juzi dokta mmoja wa afya ya akili alikuja akasema watoto wengi wanajinyonga Tanzania, na akatoa picha zake, huyu alijinyonga sehemu fulani, huyu sehemu fulani, huyu sehemu fulani. Tunawaamsha watoto alfajiri saa 11, hata wa awali unakuta tumekaa kando, baba tumekaa, Kando barabara vinangoja gari. Saa 11 alfajiri vitoto vya awali vimekaa kando ya barabara, jamani, vimekaa vitoto vyetu. Watakapokwenda shule, hasa madarasa yale ya mitihani, wakienda shule kurudi, juzi nimekutana watoto saa 2 kasoro, ikabidi unatoka shule gani? Wakaniambia sitaki nitaje hapa. Nikawaamkia hapa Dar es Salaam, niliwaamkia kama mwewe, jamani, mkoje ninyi? Pale Makongo juu pale wanakatisha kwenye mabonde usiku. Kwa nini mnafanya hivi? Walimu wasema tujifunze, tukae tujifunze ili tuongeze ufaulu shuleni. Hatari ya nimepigiwa simu toka Arusha, watoto wamelemewa, wamelemewa, tumewatwika mizigo wasioweza kubeba. Jamani, kusema hawawezi, wanajuta saa zingine, kwa nini niko hapa mimi hivi? Kurudi usiku, viboko navyo, mnasikia taarifa amesema Daktari Sima hapo, viboko vimezidi ufaulu. Juzi nikiwa hospitali moja fulani hivi, akaja mtoto ameshindwa kuhema, ameshindwa kupumua, yuko form 4, binti yuko wanasema ana air hunger, ana njaa ya hewa. Dokta akashika simu kupigia shule, bahati nzuri nilikuwa pale hospitali, akashika simu kupiga simu shuleni. Naomba kuwauliza, huyu mtoto mmemkasirisha? Mnampa pressure yoyote ile kwenye masomo yake? Maana hii hali hii sio asthma. Kuna kitu ambacho kimemfanya awe na hali hii ya kuumia ndani kwa ndani mpaka ashindwe kupumua. Walipokwenda shule kufuatilia kusema ni kweli walimu wamezidi ukali, lazima wote mwisho ni B. B ndio mwisho hapo, hakuna cha C hapo. Mtoto naomba tuache hivyo. BAKWATA na waamini ni chombo imara cha maadili mema Tanzania. Naomba tuseme likizo watoto hawaendi. Nilikwenda shule moja nikakuta watoto wanalala chini kwenye holi, vioo kwenye shule hakuna vioo vya kulinda mbu wasiingie, mbu tele, watoto wamejaza magodoro tele humo ndani, viatu, visufuria vya kupikia, mataulo, vitabu, mabegi yamejaa mle ndani. Nikakuta baadhi ya watoto wameugua pneumonia, wanasema severe pneumonia. Nikawabeba haraka kwa hela zangu, Mungu nisaidie, mpaka hospitali. Wakanipa na vyeti ninavyo kwamba umeugua severe pneumonia kwa sababu ya baridi. Hali inatisha, likizo wamenyimwa, lazima mpate A. Sasa kuwatwika watoto mizigo hiyo, jamani, viongozi wangu waheshimiwa, mnisaidie, tusaidiane jamani. Wamelemewa watoto, waende wapi? Wamwambie nani? Waende wapi? Mbona mimi sikusoma hivyo na leo niko hapa? Likizo nilikuwa nakwenda nyumbani, nakaa na wazazi wangu, nakwenda kwa shangazi, nachota maji, nachanja vikuni pale, nachunga vimbuzi, naongelea kwa ndugu zangu, lakini leo niko hapa na nikafaulu. Kwa nini hawa likizo hakuna kwenda likizo? Kaa hapa hapa upate A. Jumamosi, Jumapili, shuleni shule wamejaa tele, bora kutana nao hapo Juma. Nisiongee sana, naomba niishie hapo, ila naomba tubadilike, tuwapende watoto wetu, tuwajengee mazingira salama, rafiki na wezeshi, shuleni na nyumbani. Wakiwa nyumbani salama, rafiki, wezeshi; shuleni salama, rafiki, wezeshi; kwa majirani salama, rafiki, wezeshi. Wafurahie utoto wao, wasome kwa kujiamini, wasome kwa furaha, mabegi yanayobebeka, tusiwadai mengi zaidi. Sasa nahitimisha, naomba nibebe yale yote ambayo nimepata kwenye risala yote kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na Mungu ananiona, niyabebe, na yale ambayo nimewasilisha mmoja baada ya mwingine, viongozi wale, naomba kama kuna secretariat na yenyewe yaandikwe vizuri, ili A na B nijumulishe, tuyakalie vikao vyetu kule ndani, kisha tutoe majibu yetu kwa hoja zote. Hapo ilikuwa imekaa vizuri. Ile A ya risala yenyewe hapa ninayo tayari, hoja 7 ninazo. Sasa haya ambayo yamekuja yaandikwe vizuri, yaletwe, tujumulishe, tuyakalie kitako kama nchi moja, tutoke mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Ngoja nisome neno la sentensi ya mwisho ambayo aliisoma Ali, Sheikh Ali Ali. Sentensi nimeipenda ile ya mwisho, ile sentensi ya mwisho kwenye wasilisho, na mimi nisome hivyo hivyo, nimeipenda sana. Inasema hivi: ujenzi wa taifa letu unatuhitaji sote.
Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na tudumishe umoja na amani yetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Naam, asante sana huyo Dr. Lyabwene Mutahabwa akiwasilisha speech yake na ahadi ya majibu atakayokwenda kuyashughulikia. Na tuwaombe, kama tunavyoona muda wetu sio rafiki na tumelipa muda wa kutosha ile kongamano, kwa maana ya kwamba tutaendelea kukusanya maoni yetu kwa sababu mjadala utamaliza wote waliopangwa kuwasilisha hapa, alafu maiki itakuja huko baadaye. Kwa hiyo tutahitaji kumwasilishia kwa utaratibu mzuri ambao tuta